Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
And of course, baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana, msanii kutokea Bongo Tanzania anamzungumzia Roma, yeye akirepresent HP, nazungumzia hip hop bana, au sio? Roma Mkatoliki yeye ameamua kutukatia ile kiu ambayo watu wengi tulikuwa tunaisubiria kwa muda mrefu. Nipeni Maua Yangu ni moja kati ya track ambayo right now ukizungumzia ndio track ambayo ina trend kuanzia Boomplay. Track inafanya vizuri sana, ukienda huko mjini YouTube inakimbiza kinoma noma. Roma ameweza kukaa chini na kusema yo bana, this time around up asicheki na mtu, kwa sababu vitu vingi sana vinaendelea na kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi vizungumziwe, lakini design kama watu havizungumzie. So Roma Mkatoliki amekaa chini na kusema yo bana, this time around up nimekuja na hii hapa, nipeni maua yangu. Ni moja kati ya track ambayo imetumia dakika 6 humo ndani, yani imetumia dakika 6 kuelezea miaka 7 iliyopita. Mshikaji amekaa chini na kuweza kuandika vitu fulani hivi ambavyo vina make sense kinoma noma. Ukisikiliza hii track ni lazima utairudia, sio mara moja, sio mara mbili. And that's why hii nyimbo alivyoiachia tu kwa muda mfupi sana imeweza kuingia trending YouTube kupitia YouTube ya Tanzania, nazungumzia, au sio? Ngoma Sing Again ya mtu mzima Harmonize ilikuwa imeng'ang'ania hapo kwa muda mrefu sana, lakini Rayvanny walishindwa kabisa kumshusha mshikaji na kumwambia yo bane, kaa chini, lakini yeye Roma Mkatoliki ametumia muda mfupi sana kuweza kufanya hicho kitu. Of course watu wengi walimisi na ngoma imeachiwa. Ngoma ina vitu vingi sana ambavyo vimezungumziwa humu ndani. Roma amejaribu kuelezea vitu fulani hivi ambavyo vina make sense sana kwenye jamii, kwa sababu kuna vitu vingi vinaendelea, lakini hakuna mtu wa kuzungumzia haya mambo. Yani mambo yamekuwa kimya sana, lakini yeye akaona yo bane, kwa sababu mimi ni mzoefu. Ameshaachiaga ngoma kama Mathematics, aliachia ngoma kama Viva Roma Viva, ngoma ambayo ilileta baraa kubwa sana, na sasa hivi Nipeni Maua Yangu. Mwaka jana msanii na mwanaharakati Nay wa Mitego pia naye aliachia wimbo ambao uliofahamika kwa jina la Sauti ya Watu. Ndani ya video hiyo Nay wa Mitego alionekana kujichimbia kaburi, hii ikionyesha kwamba ukiwa mwanaharakati na kuimba vitu vya wazi ni sawasawa na kujichimbia kaburi, wewe mwenye unajifikia pole pole, alafu watu wanakusahau, watu wanakupigia matukio fulani hivi ambayo hauwezi ukaamini. Lakini licha ya yote hayo, Roma hajakataga tamaa, kwa sababu Roma amefukuzwa Bongo, yeye kaachia ngoma na ngoma imekuwa na vitu vingi sana humo ndani. I think so umeshaisikiliza track. Kwa maoni yako tu mdogo mdogo, ukiwa unaisikiliza unahisi ni mstari gani ambao umekukonga sana na unasema yo, this is the best? Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekaa chini na kujiuliza na kusema yo bane, Roma design kama mbona hiki kitu hajakiongelea sasa hivi. Ukija Bongo Tanzania, ukija Kenya, Rwanda, Uganda, lakini pia nazungumzia East Africa kwa ujumla, kumekuwa na kampeni ambayo imekuwa ikihamasisha na kupinga zile tabia ambazo zimekuwa ni endelevu. Nazungumzia tabia za mapenzi ya jinsia moja. Roma design kama hajaonekana kuimbia hii kitu ndani na watu, sidhani kama watu wengi wameweza kujiuliza, lakini baadhi ya watu I think so wamejiuliza hiki kitu. Kwa nini watu wengi ambao wanatokea USA, nazungumzia United States of America, watu wengi sana ambao wanaishi Tanzania au walikuwa wanaishi Tanzania I mean, wakaenda huko wakarudi, wanakuwa ni wagumu sana kuweza kuelezea hiki kitu yani, kwa sababu hiki kitu kimekuwa na kosti kubwa sana yani, watu inabidi wakikemee, watu inabidi wakizungumzie, lakini watu wanasiasa mbalimbali ambao wametoka huku wanakuja huku hawawezi kabisa kuzungumzia hicho kitu. Wanamuziki hawazungumzii hicho kitu, yani hawapingi wala nini, wanaona ni fresh tu kwa jamii. Unaona kuna usawa wote Roma kutokuimba hiki kitu kukemea? Unaweza ka drop comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma. Lakini pia ni mstari gani ambao umekuvutia sana kutoka kwenye track ya Roma? Drop comment yako, heshima zangu mimi nitakurudishia wewe bana. Mimi naitwa ROBBY. Ni mistari gani imekukonga humo ndani? Unaweza ukashusha comment yako hapo chini, utakometisha kinoma noma bana. Bonyeza alama subscribe, shout out sana kwako. Bow ciao. I'm out next time.